Vanny Boy amefanya poa sana Dubai.
Yeah.
Kitu gani ambacho ungependa kuzungumzia kuhusiana na Vanny Boy show yake ya jana?
Vanny Boy, cha kwanza kabisa Rayvanny V Vanny Boy, jina lake linaeleza kabisa kama ni mtu ambaye tayari next level. Na ye apost wanawake.
Another level.
Apost wanawake wa kizungu wala apost wanawake ambao huko tayari wameshashindikana kwao. Apost Rayvanny. Rayvanny anafanya kazi, yuko busy na ndio maana ana tuzo nyingi. Ana tuzo BT, tuzo ambayo anayo.
Hakuna msanii yote Tanzania.
Na angalia show zake na Maluma alofanya, angalia juzi hapa ya Dubai, anawaambia watu wa Dubai, washeni simu. Sio Kiswahili.
Washa tochi.
Washeni tochi, sio Kiswahili. Anaongea lugha ya umu ile.
Bana pua.
Ana umu. Watu wanawasha. Yaani ile mfano sana.
Washa tochi. Black view.
Mfano Black View, yani anaambia hivi.
Washa tochi.
Light off, light off, light on. My friend, light off, light on. My friend, light off, light on. Bad boy. Bana. Bad boy bana ametuheshimisha WCB.
Amin.
Tumeanza mwaka mzuri sana. Zuchu, Mbosso, Lavalava, Kundalini, Rayvanny, Bad Boy. Bwana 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 bwana. Na sasa hivi ndugu yangu, kila mtu acheze mechi zake.
Kila mtu kama Yanga na Simba.
Acheze mechi zake. Hakuna kusemana, hakuna kutafuta mambo ya kiki, tufanye mziki.
Hakuna kulogana.
Umeona show ya Diamond? Ile show kimya kimya, pia kimya kimya, akapost kimya kimya. Maana ana uwezo kufanya show bila kutegemea chao wote. Diamond hahitaji sifa za mtu yoyote. Diamond yeye ni mtu wa kazi. Na Diamond afanya kwa sababu ya watu. Anafanya kwa sababu ya serikali yake na atangaze nchi. Basi.
Tukistiki katika Rayvanny, lakini kumekuwa na taarifa ambazo zinasema kuwa Rayvanny aitaka kuondoka WCB na WCB management ya WCB kamcharge bilioni 2. Hivi ni kweli?
Sio kweli. Ni za uongo kwa sababu mtu ambaye pale ameondoka ni Anstoni. Sasa Anstoni stories kama kuna watu wanafanya wanajua Wasafi. Ila ni wapambe Wasafi. Kuchukua kama mfano kama Mwijaku na Chibaba. Wale ni wapambe wa Wasafi.
Wanapamba sana.
Ni wapambe wa Wasafi. Hawajawahi kukaa na tajiri official.
Wanamwona tu juu juu.
Bro.
Juu juu. Ila ISSA Azam.
Bro. Sisi wenyewe kukaa na Diamond hatukuchukua wiki au mwaka au mwezi, tulichukua miaka. WCB ni system. System hadi uaminiwe, ukaguliwe. Je, we mtu, je, uko salama? Je, friji yako inagandisha? System ni habari nyingine bro. Kwa hiyo Mwijaku ni mpambe wa Wasafi. Ndio maana tukampa kazi ya Wasafi Betting, afanye betting, ni mpambe wa Wasafi.
Mkataba unaisha lakini.
Na yule kijana H Baba na anataka kuwa mpambe wa Wasafi.
Kijana
Ningasoka kazi rahisi kuwa mpambe.
ngumu.
Achana na kuwa chawa wa Wasafi. Kuna mpambe.
Pambe.
Yaani mpambe utaishia kumuona chawa wa Wasafi na mtaongea. Kwa sasa tuchukue tu hii fursa na kuambia watu kwamba Wasafi ni system. Wasafi tayari yenyewe tayari imeshajitengeneza yenyewe. Na nyie mtengeneze yenu. So uje huku kwenye kamseleleko, selele kamseleleko.
Kamsele.
Na ndio maana haturuhusu Diamond kusogelewa na mtu yoyote wa upande wa pili.
B level.
Unaweza ukamwekea sumu Diamond. Sisi hatutakubali ujue. Haturuhusu mtu yoyote wa upande wa pili kumsogelea. Ndio maana nimechukua simu ya Black View. Black View simu hii nikikupiga nao usoni nimekuua. Haturuhusu mtu yoyote wa upande wa pili kumsogelea Simba. Unaweza kumwekea sumu. Sisi Simba ni roho yetu. Ndio sisi Diamond, sisi ndio maisha yetu. Diamond sisi ndio mipango yetu.
Kweli kabisa.
Diamond sisi ndio roho yetu ambayo anatusaidia. Diamond amebeba familia za watu wengi Wasafi. Watu wengi wao wanakula, wanaenjoy kwa sababu ya Diamond. Hivi unamjua Dave Diamond? Kwa nini unamjua Dave Diamond? System. Kuna wengine unawajua, kuna wengine huwezi kuwajua.
Ni system, ndio maana watu wengi dereva Diamond hawamjui sababu ni system. System huwezi kumjua dereva. Dereva ni roho. Dereva Diamond unaweza ukamrubuni dereva Diamond, ukamkaba njiani. Ni system. Kwa system ya Diamond ni kubwa bro. Ndio leo hii wewe unataka habari za simu unakuja hapa. Ni system.
Kwa hiyo kuna watu wa special wamewekwa kwa ajili ya kumtangaza Diamond.
Bro. Diamond utamtangaza utake usitake. Sababu anayofanya anatangaza nchi.
Lazima.
Juzi kaongea pale waziri wa michezo. Diamond tutaangalia jinsi gani tutakufanyia. Kwa sababu kazi uliofanya ni kubwa sana. Kuwatoa wasanii na kuwa wakubwa na kuanza mbwembwe na dharau. Bro, masiala nini wewe? Unamtoa na dharau, unamtoa mtu afu anaanza mbwembwe na dharau.
Mbwembwe,
Afu mwenyewe una habari. Simba baba lao.
Dangote, Simba.
Baba lao.
Hivi kitu gani ambacho kimemfanya Hanstone kuweza kuondoka Wasafi?
Baba lao.
Kuna kitu gani ambacho labda alifanya?
Hanstone bado sio msanii wa hivyo. Sema tu maneno ya watu na utulivu wake umeshindwa. Kwa hiyo huwezi kumjaji sababu sio msanii wa hivyo. Baada ya kuimba ile niokote ya collab basi akashia tu hapo. Kwa hiyo hajawa mkubwa hivyo, na ukimwongelea hapo unampa kiki tu. Kwa hiyo sisi tunamuombea dua apate baraka zake, atoke awe msanii mkubwa na apambane, lakini hawezi yani kufika mbali kama usikiwa kubwa na uwe mtulivu. Tunamshauri tu awe mtulivu, asikiwa kubwa, awe mtu wa busara na aweze kusikiliza watu ambao wamemtangulia kwenye game. Ili game la sasa hivi lina vitu vingi sana. Game lina mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi kama ISSA AZAM ni mtu ambaye naheshimu sana watu, na ndio maana nimefika hapa na ninapenda kila mtu. Na hapa nilipo siwezi kuwa na dharau kwa sababu muda wote naweza nikashuka ukanisaidia wewe, ukanisaidia yule. Wewe leo unanioje hapa, baadaye ukawa Diamond, ukawa Mama Jiso na TV yako. Kwa hiyo usimdharau mtu, usimdharau mtu, usiwe na dharau na mtu. Sisi tunaheshimu watu wote. Ndio maana nasema sasa hivi tusiongeleane vibaya. Kila mtu afanye kazi zake, acheze show zake, tuone je, Rayvanny kishafanya hiyo swala.
Ujue
Pa Rayvanny kwa show ya Rayvanny ile, maana kishafunga mwaka. Si mwezi wa pili. Rayvanny kafunga mwaka.
Kafunga mwaka.
Kama una uwezo wewe msanii ambaye mpendi Rayvanny, na tuonyeshe.
Tabata.
Tuonyeshe. Sana sana utapost tu wanawake ambao wauni wana nguo, wa nani vichupi. Ndio uwezo wako huo.
Kabisa. Bwana, ndugu yako kaingia studio.
Nani?
Mwijaku. Kaenda kuimba nyimbo. Hujaona?
Ah, sijaona.
Ah, ndugu yangu kaingia studio. Ah! Sauti anayo. Hivi kwa unavyomuona Mwijaku sauti anayo.
Mwijaku ni mtu wa kiki. Mwijaku ni mtu wa fursa. Mwijaku ni kiherehere.
Eh? Lakini Mama Samia amempongeza.
Kwa kiherehere chake. Yaani mama yeye watu wote anawapenda. Mama mimi namjua ana baya. Mama ana baya, ndo rais ambaye muda wote anajua mitandao inaendaje, watu wanaishi vipi, watu wa mjini ni wapi, kodi zifanyeje, watu tufanyeje, tunasaidia wapi, wapi kuna tobo, wapi kuna zege, tuweke Mama Samia. Na ndio maana tukimkutana naye ameweka ameswitch kitambaa cha vaa clear cha JM. Tukavaa clear ya JM. Shono kali la JM International. Mimi nashona kwa JM na mama anashona kwa JM, Simba anashona kwa JM, Ankusha mtu anashona kwa JM, Babutale kwa JM, mbunge wa Kinondoni kwa JM, mbunge wote anashona, mawaziri wote wanashona pale kwa JM. Kwa hiyo ni mkubwa, tunamheshimu sana na anabaya. Kwa lakini ukiwa una kiherehere, sio juzi watu wa maana, Msechu na Mboto wamepewa vitengo kwa sababu wale sio viherehere.
Sio vielele.
Yeye kama kitu gani? Sasa aliongelewa tu kwa sababu ana kiherehere. Aache kiherehere, afanye kazi, umri wake unaenda, anazeeka, kazi zina umri hizi, kwa hiyo aache kiherehere. Na sisi kama ndugu zake tutamwombea afanye kazi zake, skendo zake za mjini sisi hatutaki kujua hizo, ni yeye na watu wake. Kwa hiyo Allah mjalie Au kama sisi
Katika mziki wake. Unampanisha msanii gani ikiwa Mwijaku?
nani? Namgesha mtu akatoka tu bongo mongo tu. Kuanzia kwenye vyeti kote mongo mongo tu.
Mwongo.
Mongo tu.
Ana degree.
Sio kweli.
Eh?
Sio kweli. Anajua juzi pale atakulia, anajua kwamba vile vyeti sio vyake, amefoji.
Juzi.
Kwa hiyo tusiongelee hivyo, yeye anajua. Ushahidi upo ni, kwa hiyo anajua. Kwa hiyo tusitaki kuongelea hicho kwa sababu tunamjua sisi na tunaelewa. Mimi ni la saba failures. Lakini maisha yako duniani, yako kwa wananchi, yako mtaani. Shule unaendea vyeti. Lakini bahati mbaya hana vyeti hivyo. Vyeti vyake amefoji. Usanii ujanja wa mjini tu. Wanaojua wanajua, basi wengi wanajua. Hadi kuna waandishi habari wengi wanajua. Sema tu wanamstiri kwa sababu ni mtu wa kiherehere, apate naye kula, apate ugali. Sisi tunamshukuru sana na ni bwana mdogo bado anatafuta. Atafuta watoto kwanza. Mimi na watoto 6 sasa hivi.
Sita. Kila mtu na mamake.
Atafuta watoto. Mke wangu wa kwanza ana watoto 5, mke wangu wa pili ana mtoto mmoja.
Du.
Na mke wangu wa tatu bado suni atajifungua muda wote. Watoto 6, wake watatu. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeah.
Ni ndoa. Harari. Pete mbona tuone wewe.
Sasa nitavaa pete ngapi Sheikh Habibu Muislamu? Pete za wenyewe hao. Watu waende ndoa moja moja.
Au sio?
Ukiwa na mke mmoja na kama mama kwa mzazi bana. Kwa hiyo raha wake wanao watatu wanne ndio inaenda vizuri, kwa sababu Allah anasema utulivu wote ni kwenye ndoa.
E bwana,
Na ili uwe sahihi basi uoe. Iwe uwe na kitimamu, uoe. Ukiwa muhuni muhuni haitakiwi.